Hallelujah. For the Lord God Almighty. Hallelujah. Hallelujah. For the Lord God Almighty reigns. Hallelujah. Holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy, you are holy. Holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Amen. Hallelujah.
Tushangilie Bwana katika jina la Yesu. He is worthy. He is worthy. He is the Lamb of the Lord. Inulia Bwana sauti, sema haleluya. Basi na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Siku ya leo ni siku njema. Mbele jirani yako ni siku njema. Hana habari, mwambie ni Septemba mwaka 2024. Mwambie tena Septemba ni mwezi wa muujiza. Mwambie pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Na unajua ukikaa karibu na mtu ambaye uso wake ni stone, ondoka hapo. Ondoka. Kaa na mtu ambaye anatabasamu, mtu ambaye ana roho ya utarajio. Hallelujah. We came here to receive from the Lord. Amen. Ujumbe wetu wa leo unasema hivi: regaining the spiritual authority. Kupokea tena mamlaka ya kiroho. Inulia Bwana mkono wako, sema: Baba, katika jina la Yesu, ninahitaji neema siku ya leo, ninahitaji ufunuo siku ya leo, ili nikapokee tena nguvu na mamlaka ya kiroho ambayo umempa kiumbe mwanadamu. Naipokea kwa jina la Yesu, naipokea kwa jina la Yesu. Inua sauti, sema naipokea kwa jina la Yesu, naipokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Mamlaka ni nini? Mamlaka ni nini? Haleluya.
Amen.
Mamlaka ni nguvu ya kuachilia mambo ifanyike. It is the force, it is the power that enforces orders. Mnanielewa? Kukakuja mnyama anaitwa corona. Rais wa wakati ule akasimama akasema hakuna kutoka kwa nyumba, na ukitoka vaa barakoa. Na ikafanyika. Hakuna mtu alijibizana kusema hey, nini nini anasema, kwa sababu alisimama na mamlaka inaitwa ya rais wa Kenya. Haleluya.
Amen.
Akasimama na mamlaka inaitwa rais wake,
Kenya.
akaenforce hiyo order. Ya pili, unajua saa ingine sisi Wakristo vile tunatamka kama watu hawajielewi. Do you know kwa God hakuna mama au mwanaume? Did you know that? Ni wangapi wanajua? Sinaona. Mungu anakuangalia hivi anasema wewe ni mwanangu. Hakuoni kama mwanaume au mwanamke. Huko hakuna kuoana. Hata watu wengine walikuwa na upuzi. Ikawa hivi. Wakawa na laana katika familia. Wa kwanza akaoa msichana. Alikuwa msupu, kwa jirani yako alikuwa msupu sana. Very beautiful, Yes. Akakufa mwanaume. Wa pili akasema na mimi, akainuka akachukua na yeye akaenda chini. Watatu, 7 of them. Sasa walikuwa wameweka mtego, wanauliza Yesu, sasa tukifika huku, awe jirani, tukifika huku, lakini wewe si mjinga. Katika ufunuo wa neno unajua hakuna kuoa na kuolewa wapi? Wakauliza Yesu, tukifika huku huyo mwanamke atakuwa wa nani? Kwa sababu walitembea kutoka mwilini wakaenda mbinguni na mwili. Hakuna mwili huku, huku ni roho. Mbele yako ni roho. Hata ile chakula unapenda sana hakuna. Mwambie ibadili, huku hakuna chakula. Mwambie jirani yako, mwambie hakuna chakula. What I'm saying is this. Jiamini ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. You are a child of God. Hallelujah.
Amen.
Created in the image of the likeness of God. Genesis 1:26. Wewe uko na mfano na sura ya nani?
Ya Mungu.
DNA yako ni ya nani?
Ya God.
Ni ya God. Acha kusema mama yako. Pana. Mama yako ni kwa vile alikutangulia akakuja duniani mbele yako. Ninyi nyote mmetoka kwa nani? That is the revelation you should know. God created human being just once. Hajaiumba tena. Akapatia mwanadamu uwezo wa kuleta watu. Bring posterity, children. Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo uko na mamlaka wewe kama mwana wa Mungu, kuachilia mamlaka kama mwana wa Mungu. Tutaingia hapo, tazama vizuri. Okay. Pointi hiyo nyingine, mamlaka ni kuwa wewe chanzo cha kuelimisha watu, kufahamisha watu, source of information. You become a subject matter specialist. Wewe umesoma vizuri ya kwamba ndani yako kile ambacho umesoma, kile ambacho ndio kozi yako, wewe ni mtaalamu. So you become an authority in that matter, in that subject matter. Mnanielewa? Kuna mtu anaitwa daktari, lakini kuna mwingine mfano wa daktari anaitwa nani? Quack. Quack akidispense dawa anafungwa jela kwa sababu he is not an authority. Unanielewa? Naye Mkristo hata hastahili kuombea kwa mtu, lazima awe authority. Ninamaanisha nini? Unasikia mtu anaanza kukwambia, hey, pastor wetu alikuwa anahubiri kuhusu, alisoma kitabu ya Deborah Ajaya. There is not such a book. There is no such a book. Kwa sababu yule mtu alisema hivyo, he or she is not an authority katika mambo ya Biblia. Lazima tukatae kukaa hivyo. Haleluya.
Amen.
Lazima tukatae. Tuwe na ufahamu ili tuwe authority, tuwe na nguvu na mamlaka ya kuwa kile ambacho sisi ndio. Hata mchungaji ikiwa haelewi Biblia, anakuja hapa tu kuleta ukatuni. Hai, it is true. Hata mpishi ukiwa umeoleka unataka kupika ugali, unapika kitu kingine, mfano si ugali, ni kama uji umekauka kidogo. Hiyo si ugali. Ukitengenezea watu chapati inaonekana yani ni kitu hapa iko break, ni nyundo. Meno si nyundo. Lazima uwe authority, uwe qualified kupika chapati. Hallelujah.
Amen.
Wewe ni mtu ambaye anachonea watu nguo. Unaletewa kitambaa ya mtu unaanza kukatakata, nguo ikitokea inakaa hivi. You are not an authority. Ondoka kwa hiyo kazi, rudi tena kwa darasa ufundishwe. Ninataka kusema nini? Mkristo mrokole born again lazima ajielewe katika relationship yake, uhusiano wake na Yesu.
Mungu nisaidie, hawa watu wamenikaushia macho hata sijui. Mungu nisaidie, au Roho Mtakatifu nisaidie. Tutaelewa, ambia jirani yako tutaelewa. 2 Timothy 2:15 nasema nini? Nasema hivi. Study to show yourself approved unto God, a workman that needs not to be ashamed, rightly dividing the word of faith. Lazima usome Biblia, ufundishwe Biblia vizuri, uelewe maombi yako. Ukiomba, unaomba maombi yaliyojaa authority. Maombi ambao umechanganya na imani. Neno liko ndani, neno la Mungu liko ndani ya maombi yale. Kuna mtu anaweza omba masaa 3 dakika 10, hamna neno amenena ambalo limeandikwa katika Biblia. You are not an authority, na shetani hata kusikia. Matthew 4:4. Man shall not live by bread alone. Mwanadamu hataishi kwa mkate tupu, lakini ni kwa neno la Mungu litokao katika kinywa, neno la imani. Neno la imani. Shika hii neno. Awaye yote ambaye anataka kusucceed katika maisha, whoever wants to succeed in life, you must be an authority of whoever you want to be. That's it. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mpishi na unaona hujahitimu vizuri, unakatakata madhara ikiwa kwa mdomo iko kwa miguu, rudi kwa darasa ufundishwe. Kuna watu wanafundishana vizuri. Ufundishwe good catering, upishi mzuri. Ikiwa wewe ni salonist, na masalonist waokoke, na hata kinyozi waokoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naombeaga yule ananiguzaguza kichwa yangu aniombee. Always pray hiyo mikono na mdomo wake, asije ananyoa na ananilaani. Wewe hutaendelea. Pana, mimi naombeaga hawa watu. Na wewe ombea masaruni, saruni wako. Na usiwe mtu wa kutembea tembea, tunatoka saruni huu saruni nyingine. Kuwa na mmoja. Ambia jirani yako kuwa na mmoja. Ombea yeye. Na yeye awe authority saruni, si anakutengeneza mavitu ingine fani fani. Nataka niseme nini? Ukiwa authority, hata makasoma watakuja kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi unapika nini, haijalishi unafanya kazi gani, hata katika mahali umeajiriwa, iwe ni ofisi, utaonekana wewe ni mtu stadi. Si mtu mchezo mchezo. You must be serious. Hakuna rehearsal katika maisha. Yule mtu alitengeneza hizi mabalbu za stima, akaulizwa siku moja na hawa Midianites. Akaulizwa, how did you succeed kutengeneza hii kitu? Umeanguka anguka anguka, umetengeneza mara mingi, ukianguka ukifeli ukifeli. Akasema sio mimi. Hii ndio ilifeli mara 1000, sio mimi. Akarudisha vile inastahili. Usiwe wewe unabeba kila kitu ambacho ni negative. Lazima uwe positive. Lazima uwe na tumaini ya future ya destiny yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima uwe na excellence, ubora zaidi na zaidi. That's what excellence is. Yohana Injili 8:31, 32 up to 36. Kuna kitu inaitwa ukweli, the truth. When you know the truth, truth of what? Of the word. It will set you free. It will make you free. And when Jesus will make you free, the Son of Man will make you free, you are free indeed. Watu wamekaa katika vifungo kwa sababu hawana ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Mtu akiwa ako jela na barua iandikwe ya kumwachilia na hakimu, yule prison warder aiweke kwa meza yake au aiweke kwa drawer, ikae mwezi mzima, amewekwa huru. Lakini aliye ndani ya gereza hana ukweli, amewekwa huru. Lakini siku ile hiyo barua itatolewa apatiwe, atakuwa amejua ukweli na atakuwa amewekwa huru kweli. He will be made free and free indeed. Atatoka kwa mlango na mlango wa hiyo gereza akiwa mtu ako huru. Watu wengi kwa sababu ya kutofahamu neno la Mungu wamekaa katika gereza, a spiritual prison. Kama wangejua ya kwamba neno hili limewaweka huru, neno gani? The word of truth, Jesus Christ is the way, the light and the what? Ndiye njia, ukweli na uhai. Kama ungejua uko hai, kama ungejua wewe ni nuru. Ndipo Mathayo anatuambia nini? Mtu hawezi weka taa alafu aifiche chini ya kitanda. Anaiweka juu iangazie wote ili wakaone kupitia mwangaza ule. Na sisi warokole, sisi ndiye nuru ya dunia, kama vile Yesu aliye nuru ya dunia. Tuko ndani, Yesu ako ndani yetu, akitoa mwangaza ndani yangu kama born again, nami nastahili kutoa mwangaza kwa wengine walio katika giza, na wao watembee katika hiyo nuru. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukajue ni nini natufunga. Tumesema mwezi huu Septemba ni mwezi wa miujiza. Hatuwezi kaa hivyo bila kupokea muujiza. Muujiza is an extraordinary thing ambayo mwanadamu hawezi jifanyia. Ni kitu ambacho cha maajabu maajabu kizuri ambao mimi binadamu siwezi nikajifanyia. Lakini kwa uwezo na mamlaka ya Mungu anaachilia na mimi napokea na tembea na huo muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ukweli mmoja ambao nataka kunena siku ya leo. Ukinifuata na upokee, utakuwa umefaulu kimaisha. Haleluya. Dunia, ambia jirani yako, dunia hii ni ya mwanadamu. This world is a domain of man. It's not a domain of demons. Dunia hii iko chini ya mamlaka ya mwanadamu. Kwa nini? Mwanadamu akapewa na Mungu kwa sababu ako ndani ya mwili. Katika Injili, katika Mwanzo 3 mstari wa 7 tunaona Mungu akaumba mwanadamu, akafinyanga udongo, akatengeneza kipisha kinaonekana kama vile unaniona, lakini kilikuwa hakina uhai. Iko na vidole, miguu vyote. Alikuwa amevikwa nguo ile ambayo ni ya Mungu, spiritual clothing, hakuwa uchi. Na Mungu akaangalia akachuka, baada ya kufinyanga kufinyanga na kutengeneza binadamu, akachuka akapulizia katika mapua ya hiyo kitu modeling, kikapata uhai, kikasimama. Nifuata vizuri. Yohana Injili 20:21. Wakati Yesu anaondoka katika dunia hii, akawa anaenda juu, akafika kiwango fulani, akatazama mitume wake, akawaambia receive ye the Holy Spirit. Akaachilia, receive ye the Holy Spirit, receive ye the Holy Spirit. Tuna tofauti. Mungu Baba akapulizia kile alikuwa amefinyanga, kikawa kiumbe kiko na uhai katika shamba la Edeni. Tukaendelea. Wakati wa Yesu kutoka katika dunia hii, akaachilia Roho Mtakatifu, tukapata kuwa hai kiroho. We received the spiritual alertness, tukawa tuko hai katika rohoni. Wakati mtu ameokoka anastahili kupokea Roho Mtakatifu. Huwezi ukasema ndio kwa Bwana. Wakorintho wananiambia Mpaka Roho Mtakatifu akuelekezee. You cannot say yes to Jesus unless the Holy Spirit directs you. Hapa ndipo neno sasa. Katika Ufunuo 11 pale tunaona waliokuwa mbinguni wakaangalia dunia wakasema kuna hofu, kuna vita, kwa sababu shetani ametupwa katika dunia, na shetani ni roho. Wakati alitamani kukalia kiti cha Yesu mwana wa Mungu aliye hai, akatupwa katika dunia hii na malaika aliyowasi nao. Kukawa dunia iko na vita, kwa sababu kumekuja stranger. Ambia jirani yako stranger anataka kukaa katika kiti cha mwana wa Mungu aliye hai. Akaja hapa duniani akaanza kujificha, kujificha mpaka akanyemelea mwanamke Hawa katika shamba la Edeni, akamuuliza, mti huu ukikula tunda hili utakuwa kama Mungu. Mwanamke akadanganyika, akachuna lile tunda akala, akachuna lingine kapelekea mwanaume Adamu. When Adam bowed down his knees to the devil, he was separated from God. Wakati Adamu akapiga magoti amwabudu shetani, hapo ndipo alitenganishwa na uwepo wa Mungu. Mungu alikuwa anawatembelea kila saa 6 at the cool of the day, na ikiwa kuna mtu anakutembelea, mnakula na yeye, mnacheka na yeye, marafiki. You have got a good relationship. You have bonded together. Lakini wakati dhambi imeingia ikawatenganisha, wakajiangalia wakaona wako uchi, hawajawahi jua wako uchi, kwa sababu waliumbwa na Mungu na wakavikwa manguo ya kiroho, hawakuona uchi wao. Wakati mtu ameingia katika dhambi, hapo ndipo anaanza kuona ako uchi, kwa sababu rohoni ameondoka katika uwepo wa Mungu, kwa sababu mbele ya Mungu ameondoka kupata na kukaa katika mamlaka ya neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Ifanyike nini? Kwa upendo wa Mungu na rehema zake akaangalia wakiwa mbinguni. By the way, hakuna miungu mitatu. Is God who expresses himself in three ways: as a Father, as a Son and the Holy Spirit. Akaangalia wakasemezana, akasema nini? Mwanadamu amejiingiza katika shida na shetani ameingia katika dunia, amechukua title deed, amechukua authority ile ambayo tulimpatia mwanadamu. Tufanye nini? Yesu akasema nitakumkomboa. That's why we say Mwokozi Yesu. Ambia jirani yako Mwokozi Yesu. Akanikomboa, akaniondoa katika mikono na makucha ya shetani. Akakubali, akasema mimi nitaenda, lakini ambia jirani yako lakini, mwambie lakini, wewe Roho Mtakatifu kubali kuja nami. There is a secret here. Genesis 1. 9 and in the beginning tunaona nini? Dunia hii ikawa ukiwa, ikawa utupu, ikawa imejaa giza. And the world was void and empty, full of darkness. And the Holy Spirit was hovering over the waters. Verse number 3. And the Lord said, let there be light. Hapa nisikize vizuri sana. Dunia ilikuwa ukiwa, utupu, imejaa giza. Kwa huruma za Mungu. Mungu atupenda sana, anatupenda sana. Akaona vile dunia imejaa giza, akataka kuondoa hiyo giza, akataka kuondoa huo utupu, akataka kuondoa Israeli yote. Roho Mtakatifu alikuwa amening'inia juu ya maji, ndiposa Mungu akasema na iwe nuru. Jesus is the light. Hallelujah.
Amen.
John 1:5. In the beginning was the Word, and the Word was God. And the Word was God. He is the Word. Hallelujah.
Amen.
Roho Mtakatifu aning'inia juu ya maji, anangojea neno linenwe na imani ya Mungu.
Atembee na nguvu za uumbaji. Haleluya.
Amen.
Na hiyo kitu inaachiliwa na mtu ambaye amekomaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndiposa tunaona neno inasema nini? Inasema hii 1 Corinthians 13 verse number 11. When I was a child, I spoke as a child. I understood as a child. I imagined as a child. But as soon as I was a man, mature, I put away childishness. Sio mimi nimeandika, si ni Biblia. Wakati nilikuwa mtoto, niliongea kama mtoto. Tuone awaye yote ambaye ameokoka si mtoto tena. Badilisha maongeo yako. Geuke jirani mwambie badilisha maongeo yako. Tumepewa ruhusa, acha kuongea kama mtoto. I understood things as a child. Nilipokea mambo nikaelewa kama mtoto mdogo. Nikaimagine, nikatafakari mambo kama mtoto mdogo. Iko ni ya ndani sana, ni ya kiini sana. Tuache kuimagine mambo kama watoto. Lakini wakati ukafika, nikawa mwanaume, nikawa nimekomaa, nikawa machua, nikaweka utoto kando. I put away childishness. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii maneno ni mazuri, ni ngumu, lakini tuyasome na tuyatafakari. Mtoto mdogo hajui kama kunanyesha ama kuna joto. Kukinyesha anawekwa ndani na anafunikwa na mama mavuli. Ikiwa ni joto anatolewa nguo mavuli. Hana, hajui, akilia nyonyoo. Yaani hajui. Huwezi kaa kila wakati wewe ni mtoto. Mamlaka haiwezi kujia mtu ambaye ni mtoto. Na mtoto anakomaa kwa kufundishwa, akapokea, akachukua ule uzoefu wa mafundisho mazuri, akaanza kuya practice, kuyafanyisha kazi, akaona anafaulu, akawa mtu amekomaa. Ujinga wote na utoto ukaondoka. Si Mungu anisaidie sana na akusaidie.
Amen.
Ndio, tuondoke katika utoto. Kukomaa ndio jambo ile ambayo itatupatia mamlaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukisoma Biblia, we will have the authority, tutakuwa na mamlaka ya kujua wakati wa kuomba. Kwa mfano, tuko na Mark 16, 17 to 18. Waaminio watakemea mapepo. They will cast out devils. Waaminio watawekelea wagonjwa mikono, watafanya nini? Waaminio, yani the mature in the things of the spirit, they will speak in new tongues. Watanena na ndimi mpya, sio kudabu. Inakuja yenyewe kwa sababu umekomaa. Usianze kusema raba da da baba. Roho Mtakatifu si mtoto. Don't copy. Ambia some mtu usikopi. Hallelujah.
Amen.
Maturity. Hii ndio kitu ile ambayo ni ya maana sana, inatupatia authority. Tukikomaa kupitia kusoma neno la Mungu, kuna kitu tunapata ufahamu ndani yetu. Hebrews 11:3. Kwa imani ya neno la Mungu Tunapata ufahamu ya kwamba dunia yote ilijengeka kwa neno. By faith we understand that the whole world was framed through the word of faith. Hakuna nyundo ilitumika hapo. Hakuna robot ziliachiliwa zijenge dunia. God spoke. Na kuwe na wanyama wa miguu nne wakafanyika wote. Na kuwe na milima kafanyika yote, na mito na vijito kafanyika yote, na kuwe na mabonde kafanyika, na kuwe na miti ikajengeka ikafanyika kila aina. Kuwe na wanyama watabaako wote wa kutambaa wakaumbika. Kuwe na ndege wa hewani, kila ndege yoyote ambayo wako na mabawa ikawa hivyo. Kuwe na wanyama walio katika maji, in the marine world, ikajengeka. Lakini wewe na mimi, Mungu akashuka akafinyanga udongo. Asili yangu, asili yako ni udongo. Vile tunasemaga asili yako ni Mkenya. My nationality is Kenya. Nationality yako na yangu ni udongo. Tulitoka kwa udongo, tutarudi huko. Si kamstari kazuri sana hako. But doesn't matter. Ni ujue vile utarudi kwa udongo ukiwa. Tuko na tofauti na mtu ambaye hajaokoka. Sisi ni udongo, lakini si udongo kwa sababu tunabeba kitu kingine inaitwa the spirit man ambaye ako na connection na Mungu. Hiyo ndio tofauti. Na hiyo mamlaka, utofauti ule ndio tunastahili kutumia ili tukaweze kufix shetani. Na unataka kutuelekeza wapi, Pastor? Wafilipi 4:13. I can do all things in Christ Jesus in who strengthens me. 10 words that I can change your life. Maneno 10 ambayo inaweza badilisha maisha yako yote. According to King James, there are 10 words. I can do all things in Christ Jesus who strengthens me. Na hapo ndipo tunaona siku moja Yesu amekaa na mitume akawaambia enendeni, wakaingia katika merikabu wavuke katika ng'ambo ile ingine, na yeye akapaa katika milimani kuomba. Ambia jirani yako kuomba. So that again the spiritual authority. Kaomba. Ifikapo saa fulani usiku, wale wakawa dhoruba imekuja ndani ya maji, wakaona Yesu, wakaona mtu anatembea juu ya maji, wakafikiri ni kama ghost, wakatetemeka. Ndiposa akawaambia fear not, fear not. Ambia jirani yako usiogope tena, mwambie fear not, fear not. Yesu akaambia ni mimi. Naye Petro akasema nini? If it is you, Lord, bid me to come, call me. Jesus told him, come. Yesu akamwambia njoo. Ambia jirani yako, Yesu akamwambia njoo. Petro akashuka, akasimama juu ya maji, akaanza kutembea, akaanza kutembea. Alafu akafikiria, si kawaida mwanadamu kutembea juu ya maji. Akasema Yesu wewe! Akashuka akaanza kutembea tena juu ya maji. Haya. The impossibilities you'll be able to do them in Christ Jesus. Kwa maana yote yawezekana kwako kwa sababu ya Yesu. I can do all things through Christ who strengthens me. Atakutia nguvu. Ukijua hivyo, mamlaka ya Yesu, mamlaka ya neno la Bwana itakuwa ndani yako. Hutaogopa tena. Bwana Yesu asifiwe. Niko na mahali naelekea na tutafika tu. Kuna mtu ambaye akawa ni askari. Akasema nini? Matthew 8:5-10. And when Jesus was entered into Capernaum, there came unto him a centurion, beseeching him and saying, Lord, my servant lies at home sick of palsy, grievously tormented. And Jesus says unto him, I'll come and heal him. The centurion answered and said, Lord, I'm not worthy that you should come under my roof, but speak the word only, and my servant shall be healed. For I am a man under authority, having soldiers under me. And I said to this man, Go, and he goes. To another, come, and he comes. And to my servant, do this, and he does it. When Jesus heard it, he marveled and said to them that followed him, Verily I say unto you, I have not found so great faith, no, not in Israel. No, not in Israel. Tunaona huyu ni askari. Biblia haikusema alikuwa mrokole, hakuwa ameokoka, lakini ana ufahamu. He understands what authority is. Yeye ako na askari wako chini ya mamlaka yake. Anamwambia moja, enda, anaenda. Anamwambia mwingine, kuja, njoo, anakuja. Akaambia Yesu, kupitia ile mamlaka ya position yangu. Tulianza na kuachilia definition, kuelezea maana ya authority ni nini. You must be qualified for the position you are holding. Huyu askari akajua mimi najielewa vizuri, mimi ni mkuu katika jeshi, na nikiambia mmoja enda, inakuwa ni amri, anaenda. Nikiamua mwingine njoo, inakuwa ni amri, anakuja. Wanatii neno litokao kinywa cha mamlaka ya lebo yangu. Na wewe Yesu, hauna haja kuja kwangu uingie ndani. Just speak the word. Just speak the word. Jehovah ndakwambararia, Jehovah ndakwambararia,
Jehova ndakwambararia, mũrũi mbara wa kũgegania. Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, mũrũi mbara wa kũgegania.
Jehovah ndakwambararia.
Jehova ndakwambararia,
Ibaka pasante.
Jehova ndakwambararia, mũrũi mbara wa kũgegania. Jehova, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, mũrũi mbara wa kũgegania. Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, mũrũi mbara wa kũgegania. Jehova, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, mũrũi mbara wa kũgegania.
Yaani Mungu amekuinua akaniinua. I am on duty. You are on duty in this planet Earth to exercise the authority of the word of God. Hallelujah. There are so many adversaries. Kuna watu wengi, kuna mapepo, kuna kisirani ambayo inakupinga, kuna magonjwa, kuna nini, kuna lelelele inakupinga, lakini wewe mrokole umeinuliwa ili ukapinge hizo zote ambazo zinakupinga. There are so many adversaries, but Planet Earth to put out these rebellious demons. You cannot do it without authority. Hallelujah. Huwezi ukafanya hiyo kazi ikiwa huna mamlaka. Oh Jesus. Yesu anatembea na mitume wake wanaelekea Yerusalemu. Marko 11:13. Kwa ubali, ambia jirani yako kwa ubali. Akaona mtini, fig tree. Lazima kuwe na matunda. Akaenda, kaenda, akaukaribia, akaona hamna, lakini unaonekana uko tayari kuwa na matunda, uko katika season, lakini hakuna fruition. Akaongea tu akasema, mtini, wasipatikane mtu anakula matunda kutoka kwako. Asubuhi yake wanarudi kutoka Yerusalemu. Petro akasema, Rabai, mwalimu, tisha, yule mti ulilaani jana umenyauka, umekauka kuanzia mizizi mpaka matawi. The tree that you cursed yesterday has dried from the roots to the branches. I love that. Oh Jesus. Ambia jirani yako, I love you Jesus. I love you Jesus. You see why? Ukijielewa wewe ni nani, chochote ambacho kimekukaba utanena neno kitakauka kuanzia mizizi. Mizizi is your roots, where you are coming from, your grandpa, your grandmother, all these genealogies, vizazi na vizazi ambazo ziko nyuma. Ikiwa walikuwa na kisirani, ikiwa walikuwa na kisirani ya kuoa wake wengi, unasimama wewe unasema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, mimi kizazi changu nina disconnect, I cut the navel cord. I disconnect myself from the family ile ambayo iko na roho ya kuoa wake wengi, the polygamous spirit. Na unaanza kutembea sasa na familia ambao ni pedigree ya Yesu, ya Kikristo. Ikiwa kulikuwa na maroho ya kuhanyahanya, ati mwanaume anaona mwanamke anamsindikisha, hey, hey, anakutana na macho, anapinduka hivi, anamwangalia, hey, kamurandrota mutarora gai murokire ira kuma matu-inĩ. Ninyi, hiyo roho ni mbaya. Unasimama unaomba, unasema kuanzia leo stop. Inakauka kuanzia mizizi, inakauka kuanzia matawi. Matawi ndio kuna maua ambayo inaleta flowering, kumaanisha hata watoto ambao utazaa matunda yako, hiyo kisirani haitakuweko. Authority of the word, mamlaka ya neno. Piga Yesu makofi. Hatutakaa hivyo tena. Changamkia Bwana, changamkia Bwana, changamkia Bwana. Utakaa na kisirani. Kataa kukaa na kisirani. Kataa kukaa na mambo ambayo yamekufinyilia. Wewe ni uko na jeshi, wewe ni mwanajeshi ambao uko na ni shujaa, uko na mamlaka kupitia neno la Mungu. Haleluya. Kuna miti mingine inakaa imepandwa katika familia. Mathayo 15 mstari wa 13. Every planting that the Father in heaven has not planted must be uprooted. Mti awaye yote ambayo Baba wa mbinguni hakupanda lazima ukang'olewe. Katika familia yangu ulevi ukang'olewe, si pando la Baba. Katika familia ya kwangu magonjwa ya saratani ng'olewa, si pando la Baba. Katika familia yangu magonjwa ya wizi ng'olewa, si pando la Baba. Magonjwa ya umalaya na ukahaba na ushirikina na uchawi, si pando la Baba, ng'olewa katika familia yangu. Hey, inulia Bwana sauti, lazima ikang'olewe vyote ambavyo Baba hakupanda. Shalabababababa. Hey, watu ambao wanatoroka masomo, si pando la Bwana, lazima ikang'olewe katika familia yangu. Hali yote ya ufukara, si pando la Baba, ling'olewe katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Hiyo ndiyo kazi ya mtu ambaye amejielewa katika.
Mamlaka ndani ya neno la Bwana. Yeremia 1:11-12 alianzia hapo mwanzo, anaitwa Yeremia, njoo, wewe ni mtu mkuu, wewe ni mtu mkuu katika ufalme wa Mungu. Akasema mimi ni mtoto, hata sijui kuongea. Haijalishi, amekuita, amekuumba kwa sura na mfano wake. Ikiwa hujui kuongea, ni yeye alikuumba, atakufanya uongee, atakuombea, atakufanya uongee. Wewe hutakuwa kigugumizi tena. You don't be a stammerer again. Utaongea fluently katika jina la Yesu. Akapatiwa mstari wa 11, Yeremia, kazi yako ni kung'oa vitu vibaya katika familia yako. Yeremia, wewe ni kazi yako ni kuangusha vitu vibaya katika familia yako. Yeremia, kazi yako ni ya kubomoa. Ambia jirani yako kubomoa, kubomoa uchawi, kubomoa kisirani, kuangusha vitu ambavyo haviambatani na ufalme wa Mungu. Hiyo ndiyo kazi ya mlokole. Alafu akapatiwa mambo mawili. Kazi yako Yeremia ni kupanda mambo mazuri, ni kujenga mambo mazuri. Ndio tunataka tujenge leo katika jina la Yesu. Simama na miguu yako. Tunataka kujenga mambo mazuri. Tumebomoa mabaya, sasa ni wakati wa kujenga. Hey! Haya. Katika jina la Yesu. Inulia Bwana mikono, sema Baba, katika jina la Yesu, mchana wa leo tarehe 1, tarehe mosi Septemba 2024, katika familia yangu najenga mambo mazuri, najenga afya nzuri, magonjwa ondoka kuanzia leo. Najenga watoto wasome vizuri, najenga leo katika familia ya kwangu kuwe na amani, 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 shalom, shalom, shalom katika familia ya kwangu. Naomba leo katika utajiri wa rasilimali ukaingia huko katika jina la Yesu. Katika familia yangu kuanzia siku ya leo ninatangaza ayayayayaya, watoto wa kwangu na vitukuu na vitukuu watapanda ndege, sio kwa ziara tu, lakini watakuwa watu tajika katika kimataifa, katika jina la Yesu. Jiombee sasa katika jina la Yesu. Jitakie mazuri, jenga mambo mazuri, panda mambo mazuri katika maisha yako. Sitakuwa mgonjwa, sitakuwa mgonjwa. Ayayayayaya, kifo ya mapema, premature death, si ya kwangu katika jina la Yesu Kristo. Hali yote ya kukosana kisirani katika familia haitakuwa ya kwangu. Ati mzee akiitana nyumbani watu hawakimbii kwenda nyumbani kusherehekea, haitakuwa katika familia ya kwangu katika jina la Yesu. Ayayaya, omba, omba, omba. Can you declare the good things in your life? Declare, declare. Mambo mazuri katika familia ya kwako. Lazima uweze kufanyisha mamlaka iliyo ndani na neno la Bwana, the authority in the word of God, katika jina la Yesu. Yesu akasemesha mti tu ukakauka kuanzia mizizi, nami nasemesha kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, magonjwa yote ya saratani haitakuwa ya kwangu, magonjwa yote ya kisukari diabetes haitakuwa ya kwangu, magonjwa yote ya growth haitakuwa ya kwangu, hali yote ya kutoeleweka haitakuwa ya kwangu katika jina la Yesu Kristo. Sitakuwa fukara mimi, urika paharata katika familia ya kwangu, hata watoto wangu na vitukuu na vitukuu watakuwa watu ambao wana utajiri na rasilimali za ukweli za haki katika jina la Yesu. Hey, oh my God. Yarababoboroboshanda karababarabarabashanda. Mimi sitakaa kutoeleweka. No one will misunderstand me. Maroho ya kutoeleweka, kauka, ondoka katika maisha yangu. Maroho yote ya kuchanganyikiwa, mimi sitachanganyikiwa, ondoka katika maisha yangu. Maroho zote ambazo ni za uoga, hutakuwa za kwangu. Maroho ya procrastination, kuchelewa chelewa, delay katika kupokea baraka zangu, leo kauka, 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 ondoka katika maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Zaburi 31 mstari wa kwanza, Daudi akasema, o Bwana, kaniondolee hali ya kutoeleweka, hali ya kuchanganyikiwa. Hata nami naomba, sitaki hali ya kuchanganyikiwa. I don't want confusion in my life. Oh, rababababa. Omba, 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 Kristo. Kaomba, omba, omba maroho zote ambazo si pando la Mungu, maroho ya divorce, maroho ya separation, maroho yote ya magonjwa na ufukara, maroho ya homebreaker, kauka, kauka, kauka kuanzia mizizi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kauka, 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 ondoka katika maisha yangu. Oh, rabababababa, arabababababa. Riko posetelekete. Katika hiyo hali wewe unahitaji maombi, kuja hapa katika madhabahu kwa jina la Yesu. Come here we pray in the name of Jesus. Shalabakamasata. Tumekemea maroho nyingi, tumekemea hali nyingi, na kuambia ukuja hapa leo kwa.